Moja kwa moja tuanze na taarifa yetu kuu ambapo Tume Huru ya Uchaguzi nchini IEBC imeonya kuwa haitaanza kutathmini sahihi zilizowasilishwa kwake kuhusiana na mchakato mzima wa marekebisho wa BBI hadi itakapotengewa fedha. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati aliyepokea sahihi hizo milioni 4.4 zilizowasilishwa na kamati kuu ya mchakato huo wa BBI alisema kuwa tume hiyo tayari imebuni kamati ya kushughulikia kura ya maamuzi, lakini itaanza tu kutekeleza jukumu hilo mara tu itakapotengewa fedha na hazina kuu.
Siku 6 baada ya kukagua sahihi ilizokusanya kamati kuu ya mchakato wa BBI, leo ilifululiza hadi makao makuu ya tume ya uchaguzi ya IEBC kuwasilisha sahihi milioni 4.4 kati ya zile milioni 5.2 ilizokusanya. Kamati hiyo kuu ya BBI iliwasilisha nakala 6 za mswada huo wa marekebisho ya katiba pamoja na stakabadhi za sahihi hizo kwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Kamati hiyo ilisema imerahisisha utaratibu huo kwa tume ya uchaguzi kwa kuorodhesha sahihi hizo kulingana na maeneo ya kaunti na ubunge.
Today we are presenting the signature with the bill, and it's important for us to seme kwamba this is the same bill ambaye we launched the signature correction on 28th in KICC.
Walitoa wito kwa viongozi kuelezea wazi misimamo yao kuhusiana na mswada huo na kusita kuwapotosha Wakenya.
Hakuna no nusu. And I thank the president, you are accommodative to some people who thought they should include some more, and you gave them room.
So kama umebadilisha maoni yako, just be honest, tell Kenyans that I have changed my position. There is nothing wrong with that.
Akipokea stakabadhi hizo, Chebukati alikariri kwamba shughuli ya kutathmini sahihi hizo itafanyika mara tu hazina kuu itakapotenga fedha za kutekeleza shughuli hiyo.
As soon as we get the budget and the exchequer, then we shall now get a team. Our team is already available. We have a referendum committee which will undertake the exercise of signature verification. But of course, we shall not commence until we get a budget and exchequer from the National Treasury.
Alidinda kusema ni lini shughuli hiyo itakamilika na gharama yake, akisisitiza kuwa watafahamisha umma kuhusu jinsi shughuli hiyo itakavyoendeshwa kwa kuzingatia maagizo ya kukabiliana na virusi vya korona.
When we reach there, then we shall be able to tell you how much the commission will require for purposes of carrying out the referendum. So it's a long process, it's a phase, and let's not jump from one stage to another.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua amedai kuwa wanasiasa wafisadi wana njama ya kuvuruga mchakato huo wa BBI.
Wakati signatures zinachukuliwa, wengine hawataki zikichukuliwa, wacha iendelee. Si itakuja hapa kwetu kwa wananchi, si ndio? Wacha wananchi wa... Lakini mimi najua kwa nini wanakataa. Kwa sababu Kenya imekuwa ya wezi.
Matamshi yake yanajiri huku viongozi wa kaunti jirani ya Kitui wakitofautiana kuhusu mchakato huo.
I'm not supporting the current BBI as it is unless there is inclusion of Mwingi County and additional constituencies.
Leaders are advocating for change of the constitution through the BBI, yet proposing expenditure of around 14 billion, and yet our doctors are lacking PPEs. They are also lacking treatment whenever they get the COVID disease.
Wacha kuleta no, yes. We don't want a contest. It's time for us to agree as a nation and we walk on one road.
Kuwasilishwa kwa stakabadhi hizi kwa tume ya IEBC sasa inamaanisha kwamba hakuna tena nafasi ya kufanyia marekebisho mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020, huku kuweka wazi kwamba kutakuwa na mgawanyiko ama kutakuwa na siasa za kuunga au kupinga katiba. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Suleiman Yeri.